Mtazamaji bwana, mwanadada Zuchu ameamua kuibua mjadala mzito kwelikweli huko mitandaoni. Ni kwamba Zuchu bwana ameamua kumlamba block mtu yoyote yule ambaye ataenda yani sasa hivi ni kwamba Zuchu kwa kifupi, kila mtu ambaye anamposti ALIYA anakula block. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba ukimposti ALIYA, ALIYA bwana ndo amekuwa adui namba moja wa Zuchu. Inasemekana kwamba familia ya Mama Dangote inampenda sana ALIYA, inatamani ALIYA ndo awe mkwe wao na sio Zuchu. Hivyo basi kutokana na hiyo sababu imepelekea Zuchu kuwa kama vile ana kinyongo na ALIYA kwa namna moja au nyingine. Tumeona katika birthday ya Mama Dangote ALIYA alikuwepo. Tuliona Diamond katika birthday hiyo alimuita ALIYA kwa majina, kwa nicknames, alimuita Lee, Malalia na vitu vingine kama hivyo. Alimuita kwa majina takriban matano tofauti tofauti kuonyesha upendo, yani kuna kitu kinaendelea behind the scene. Mama Dangote ameonekana yuko very close na ALIYA tokea siku ya kwanza kabisa ya birthday yake mpaka siku ile ya pale miaka 59 ya Mama Dangote Madale jijini Dar es Salaam. Lakini pia vile vile huko mitandaoni unaambiwa kwamba ALIYA bwana na Diamond ni kama vile ndio mke na mume. ALIYA inasemekana amezaa na Diamond, lakini mtoto wao ameamua wamfanye siri. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa wadau, baada ya hapo tukaona Zuchu ametangaza rasmi kwamba yeye na Diamond mahusiano basi. Lakini pia ikumbukwe kwamba Diamond alitangaza kwamba mwenyekiti wa shughuli ya Mama Dangote ni ALIYA. Umeona bwana? Kwa hiyo bwana Zuchu na ALIYA ni chui na paka, na history inavyosemekana ni kwamba ALIYA alikuwa na date na Diamond tokea kitambo, tokea Zuchu bado hajawa superstar hivyo, lakini tayari alikuwa yuko WCB. Lakini baada ya Zuchu kuwa star, ukaribu na Diamond ukaongezeka, na mwisho wa siku Zuchu akadate na Diamond, ALIYA akawekwa pembeni. Kwa ni kama vile ALIYA amerudisha koloni lake. Hivyo basi huko mtandaoni unaambiwa kwamba sasa hivi Zuchu kwa jinsi mambo yalivyomchwea, akiona tu umeposti picha ya ALIYA bwana unakula block. Na hii bwana ni kupitia hii inaitwa Volism TV, wameposti hapa ushahidi kwamba Zuchu bwana, wameandika hapa kwamba kuweni makini Zuchu hata kama Instagram ni yenu, kuweni makini na Zuchu hata kama Instagram ni yenu, mkimposti ALIYA anawablock. Kuna mtu ameenda kupost, ameenda kutuma DM kwenye ukurasa official wa Instagram wenyewe, amewambia hata wao pia wakimposti ALIYA watakula block. Kwani hii ndio kitu ambacho kinachosemekana huko mitandaoni kwamba sasa hivi bwana, mtu akimposti ALIYA unalamba block kutoka kwa Zuchu. So mambo ni mazito kweli kweli, lakini pia Mwijaku bwana amekuja na mada mpya, anadai kwamba Zuchu ameshatuma taarifa, ameshatuma barua ya kujitoa WCB baada ya kutangaza kwamba yeye na Diamond mahusiano basi. Inasemekana kwamba Zuchu ameshatuma barua ya kujitoa Wasafi. Kwa mujibu wa Mwijaku, anasema kwamba wanasheria wa Zuchu wameshafanikisha swala hilo, wanasubiri majibu. Na mtazamaji bwana Mwijaku amekuja na habari mpya kabisa, ambapo habari ambayo amekuja nayo Mwijaku bwana imeibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni. Wadau mbalimbali bwana wamebaki mdomo wazi kwa kile ambacho Mwijaku amekizungumza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku bwana ana segment ambayo ameianzisha, na katika hii segment bwana ameamua kuzungumza mambo mazito kweli kweli kumuhusu bibi Zuchu, kwa sababu tunakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita Zuchu alitangaza rasmi kwamba yeye na Diamond it's over the end, yani mahusiano bwana yameishia hapo, hawapo tena katika mahusiano, hawaendelei tena kwenye mahusiano. Yani kwamba wawili hawa bwana kila mtu ameamua kuchukua 50 zake, na hayo ni maamuzi ambayo ameyatoa Zuchu, kwa sababu kwa upande wa Diamond hatujaona confirmation yoyote ile akiwa anaonyesha kwamba amekubaliana na kile ambacho Zuchu amekisema, lakini Zuchu tayari ameshatoa hiyo taarifa, which means kwamba yeye na Diamond bwana mahusiano yamekwisha. Na ukitazama kwa haraka haraka tu huko mitandaoni ni kwamba inaonekana kama vile ni kweli, kutokana na kwamba hakuna tena heka heka zozote zile ambazo zinamhusu Zuchu na Diamond huko mitandaoni. Lakini pia vile vile maswali yamekuwa ni mengi kwenye vichwa vya wadau mbalimbali wakiwa wanauliza kwamba je, iwapo kama Zuchu ametangaza kwamba yeye na Diamond wameachana, na tunafahamu kwamba Zuchu ana ujauzito wa Diamond, na tetesi za ndani kabisa unaambiwa kwamba Zuchu ameshajifungua mtoto wa kike. Sasa inakuwaje anaachana na jamaa wakati tayari ameshazaa naye? Yaani ni moja kati ya breakups ambazo kiukweli zimeshangaza watu wengi sana. Yaani mtoto hata hajakuwa, hata hajaanza kutembea wala kusimama, wazazi wameshafarakana.
So hiki ni kitu ambacho kiukweli kimeibua mjadala mzito, lakini pia vile vile peji mbalimbali huko mitandaoni bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, na Mwijaku amekuja kutoa exclusive kwamba Zuchu bwana tayari ameshaandika mpaka barua. Maana unajua kabisa kwamba Zuchu bwana kama ameamua kuachana na Diamond, swala la yeye kuendelea kufanya kazi pale Wasafi linakuwa ni gumu. Yaani sakata zima la Diamond, kwa sababu iwapo kama Zuchu akiwa ameamua kuachana na Diamond alafu akaendelea kufanya kazi Wasafi pale, maana yake ni kwamba Diamond eventually lazima atakuwa tena na mwanamke mwingine, na hiyo issue itakuwa ni situation ngumu sana kwa Zuchu kuivumilia, yani itakuwa ni awkward kweli kweli, yani jinsi ya kuhandle hiyo situation itakuwa ni ngumu. Hivyo basi watu wengi sana wanajua kabisa kwamba kama mapenzi na Diamond yakiisha, Zuchu hawezi kubaki kwenye lebo ya Wasafi. Na hicho ndicho alichokuja kukizungumza Mwijaku. Anadai kwamba Zuchu bwana ameamua kujitoa katika record label ya Wasafi na tayari ameshaandika mpaka barua kwa ajili ya kujitoa kwenye record label hiyo.
Zuchu, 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 nimekuita zaidi ya mara tatu. What a decision! Watanzania, siku mbili zilizopita Zuchu kupitia mwanasheria yake ameiandikia kampuni ya WCB barua official kupitia mwanasheria wao kuwa yuko tayari kuachia madaraka, lakini kampuni haiko tayari kurelease na kumpa barua ya majibu ya barua yake kutoka kwa mwanasheria wake. What a decision! What a decision! Maamuzi moja ambayo ni mazuri katika career yake ya muziki.
Mwijaku bwana anaonekana kufurahishwa, kupendezwa na maamuzi hayo ambayo Zuchu ameyafanya kutokana na drama ambazo zimekuwa zikiendelea kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia Mwijaku bwana hajaishia hapo, amefikia hatua mpaka kushauri wa Tanzania kwamba iwapo kama Zuchu akiwa ameshaandika barua na wakatoa majibu kwamba kuna vitu anatakiwa avitimize ili aweze kutolewa au kujitoa katika record label ya Wasafi, iwapo wakizungumzia swala la kiasi cha pesa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba wasanii wengi sana ambao wako pale ambao wameamua kujitoa Wasafi uwaga wanalipishwaga fedha nyingi. Harmonize milioni 600, Rayvanny bilioni 1.2. Kuna wengine pia uwaga wanatolewaga, wanajitoaga bure. Mbosso ametoka bure, Lavalava ametoka bure. Sasa basi je, kwa upande wa Zuchu itakuwaje? Na Zuchu ndio the most lucrative artist pale Wasafi, yani Zuchu ndiye msanii ambaye anaingiza fedha nyingi zaidi pale Wasafi. Suala la kutolewa bure bwana pale sio rahisi. Kwa hivyo basi Mwijaku bwana hiki alichokizungumza bwana, watu wanasubiri waone kwamba nini kitatokea. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna sababu ambazo zimejitokeza, maana kama unakumbuka vizuri wiki mbili hizo hizo zilizopita, kipindi baada tu mara baada ya Zuchu kutoa taarifa kwamba sababu ya yeye kuachana na Diamond ni kwamba Baba Levo alitoa sababu ambazo zimepelekea Zuchu na Diamond kugombana, ikiwa ni tabia ya Diamond, anapenda sana wadada na nini, unajua tena mambo ya wivu kwa Zuchu. Lakini pia vile vile ni kwamba Zuchu ana maneno mabaya sana kwa Diamond, lakini pia familia nayo inadaiwa kwamba uwaga wanaingilia sana mahusiano ya hawa wawili. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Zuchu ameshindwa kuvumilia na ndio maana akaamua kuachana na Diamond. Baba Levo aliweka bayana kuhusiana na hilo. Na mtazamaji, bwana Baba Levo ameamua kujitokeza na kuzungumza kuhusiana na sababu ambayo imepelekea Zuchu na Diamond Platnumz bwana kuingia katika ugomvi. Kama unavyofahamu ni kwamba mpaka sasa hivi hapa ni kwamba bado kuna fukuto linaendelea ndani kati ya Zuchu na Diamond ambaye ni mumewe. Ni kwamba mambo bado sio shwari. Yaani kumekuwa na ugomvi kati ya Zuchu na mumewe Diamond Platnumz, na taarifa hizi bwana zilitangazwa na Zuchu mwenyewe mara tu baada ya siku ya kusherehekea miaka 59 ya Mama Dangote ambayo ilifanyika pale Madale jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya sherehe ile siku iliyofuata Zuchu akaweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatangaza rasmi kwamba yeye na Diamond hawapo tena kwenye mahusiano. Baada ya miaka 6 ya kuwa pamoja, wameamua waachane. Kama unavyoelewa kwamba ni habari ambayo kiukweli imewagusa watu wengi, kwa sababu nafahamu kwamba kulikuwa kuna watu wengi sana walikuwa wanaipenda sana hii couple, lakini ndio hivyo tena mambo yameshindikana, kila mtu imebidi tu akubaliane na matokeo. Lakini at the end of the day ni kwamba Baba Levo amekuja kuzungumza, na tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Zuchu na Diamond kwa ujumla, yani ni mwanafamilia wa WCB.
So Baba Levo bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea mpaka wawili hawa bwana kuwepo na kuto kuwepo na maelewano kati yao na kupelekea kuachana. Baba Levo hajakopesha kopesha maneno bwana, amepigiwa simu katika moja kati ya vipindi ambavyo vinaruka pale Wasafi, ambapo Baba Levo ameamua kuweka vitu bayana akidai kwamba kuna sababu tatu ambazo zimepelekea hawa wawili kuachana. Lakini kabla ya yote, Baba Levo alitanguliza kauli ya kusema kwamba iwapo kama wakiamua kweli wasimame katika misimamo yao hiyo hiyo kwamba hakuna kurudiana, wameamua kutengana, hakuna mtu ambaye atakayefariki, kwani kila mtu anaweza kumove on bila mwenzie. Lakini tukirudi kwenye pointi ya Baba Levo kuhusiana na sababu tatu ambazo zimepelekea hawa wawili kutengana, Baba Levo ameanza kwa kusema kwamba sababu ya kwanza kabisa ni maneno.